Mimi mtumishi wa Mungu nilikuwa na mahusiano na mtu nchi ya jirani, tulikuwa tunafanya biashara ya pilipili. Kwa hiyo nikawa nimempa mbegu za ekari 95 ambazo nilikuwa nimekopeshwa na hiyo kampuni. Kwa hiyo alipofika kule tulivyokuwa tumekubaliana akaenda tofauti, na nilikuwa nimemwekea bondi na manga, kuna ile alikuwa anadaiwa milioni 3. Kwa hiyo tulikuwa tumepanga kwamba akienda kule atauza eneo alafu tuje tulipe deni, hela nyingine tuendelee na biashara. Kwa hiyo alipofika kule kwao nikamwambia tafuta wakulima ili tuendelee kwa upande wa huko, maana huko tulishindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo alipofika kule akaenda akafanya tofauti, akawa amepata mwanamke mwingine yuko naye kule. Kwa hiyo hicho kitu nikaja nikagundua. Kwa hiyo akawa ameniblock kila mahali. Nikiwa nyumbani najiandaa na ibada kuja, nikafanya maombi, nikawa nimeandika kwenye listi yangu vitu, na yeye nikawa nimemwandika. Kwenye ukurasa wangu wa Facebook kuna picha ambazo nikawa nimeshare. Cha kushangaza, baada ya kufika hapa nikakuta kwanza amelike zile picha. Kingine nikakuta amenitafuta mitandao yote. Kwa hiyo ina maana mpaka ile simu yangu ya Kenya niliyoacha nyumbani amepiga kanikosa, ikabidi anitafute kwenye mitandao yote. Nikakuta mpaka amenitumia tafadhali nipigie. Nikatoka nje, wakati huo tumeshaanza hapa kuabudu, hujaingia. Nikatoka nje kwenda kumpigia. Yaani ameongea na mimi as if nothing has happened. Akaniuliza nasikia uko kwenye kelele, nikamwambia niko ibadani. Akaniambia unatoka saa ngapi? Nikamwambia labda saa 1 usiku. Akaniambia why that long? Nikamwambia siwezi kujua. Akaniambia basi ukitoka naomba tuongee. Kwa hiyo sasa sijajua anataka kwenda kuniambia nini, lakini alikuwa ameniblock kila mahali.
So baada ya kuja leo akakufungua.
Yes.
Piga Yesu makofi mazuri. Mungu ni mwema.
Amina baba.
Ya kwako ndivyo yamefunguka hivyo.
Haleluya.
Unaenda kutembea kwenye ushindi kabisa.
Amina. Amina mtumishi wa Mungu.
Nenda ufanikiwe.
Amina baba, nimepokea.
Amen.
Amen.
Naweza kuona Mungu anavyotenda. Mtu alikuwa amekufunga ndani ya muda mchache.
Yaani tena hata ikitokea by coincidence amepiga simu, yani alikuwa anaongea in a very rude way as if yani ni watu ambao hamfahamiani kabisa. Lakini leo imekuwa vice versa.
Mungu ni mwaminifu.
Amina.
Naona ushindi mbele yako.
Amina baba, nimepokea mtumishi wa Mungu.
Na mafanikio makubwa.
Asante mtumishi wa Mungu, nimepokea.
Amina.
Amina baba.
Mungu akubariki sana.
Amina baba, nashukuru.
Kesho wai.
Nitawahi kama leo baba.
Wai.
Nitawahi.
Na vya kwako vitawahi hivyo hivyo.
Asante, asante sana.
Amina.
Amina.
Mungu awatendee, azidi kukushindia.
Asante sana baba, nashukuru sana.
Amina.
Amina.